Itakuwa ni Jumapili ya tarehe 14 mwezi huu wa sita, mwezi wa Juni, watashuka katika uwanja wa Kwale ndani ya kaunti ya Kwale kusaka taji lao la pili la shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani. Police FC mabingwa ambao tayari Gor Mahia wamelitua taji kutoka kwao, walishinda ule msimu mwingine, alafu huu msimu Gor Mahia ukaiari kuendea lao la 22. Waliandikisha historia ya kulinyakua kwa mara ya kwanza maafande wa Kenya Police FC, na huo msimu wakiandika historia, mabinti wao waliendea taji pasi na kushindwa hata mtanange mmoja. Mwalimu mkuu alikuwa ni Beldine Odemba. Leo hii yuko kule maeneo ya Zambia akitumikia timu ya taifa ya Kenya Harambee Starlets ambaye inakipiga mida ya saa 10 dhidi ya wenyeji Zambia Copper Queens katika mtanange wa kuwania kombe la mataifa manne. Sasa afisa mkuu mtendaji akihudumu wakati ule akapanda akaingia akawa ndo katibu mkuu Chris Oguso. Anahudumu mara hii kama mkuu wa ulinzi wa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Ametenga muda wake kuingia ndani ya Mikiki Mikiki Jumamosi hii. Kaa chini umakinike, tuandamane hadi tamati. Mimi kama kawaida wananiita Yoshua Makori, lakini ukiniita mwanaspoti naridhika zaidi na kwenda sambamba kama kawa na Toto Arege.
Ehe, asante sana Makori. Zimesalia siku 5 kombe la dunia lianze Marekani, Mexico na Canada.
Ndio.
Lakini hatujaona zile mbwembwe ambazo tulikuwa tumezizoea, ambazo tuliziona mwaka 2010 kule Afrika Kusini na nchini Qatar. Lakini ndo hali ilivyo.
Na umenikumbusha Afrika Kusini wakati huo wakishiriki kwa mara ya kwanza likiandaliwa barani Afrika katika ardhi ya nyumbani, tena kule kwa Nelson Mandela kipindi kile akiwa yuko hai. Wamekawia Afrika Kusini wenyewe Bafana Bafana, ndio mwanzo wamerejea tena mara hii.
Wamerejea mara hii na Afrika inawakilishwa na mataifa 10 katika kombe hilo la dunia. Na kwa kweli tuambiane ukweli, lile kombe ambalo liliandaliwa ama ule mtanange ambao ulioandaliwa Afrika Kusini haujawahi kutokea. Sijaona taifa ambalo limeandaa kombe la dunia kama lilivyofanya Afrika Kusini.
Ndio. Na walishindwa mechi yao ya kwanza Uhispania. Mwisho wa siku wakaliendea taji kwa mara ya kwanza nao katika historia kulinyakua.
Na wachambuzi na wadadisi wa soka wanasema kwamba taifa la Afrika litaandikisha historia kwa kutoa kombe la dunia kwa sababu Cote d'Ivoire katika mechi yao ya kupimana nguvu dhidi ya Ufaransa walipata ushindi.
Ndio.
Na wanasema kwamba kuna taifa la Afrika, hatujui ni lipi, lakini msimu mara hii taifa la Afrika litaandikisha historia kwa kushinda kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika historia ya soka duniani.
Na labda ni Ufaransa, ni timu muungano ya Afrika.
Wengi Waafrika wengi wanatumikia taifa la Ufaransa. Kwa hivyo tusubiri tuone.
Ndio. Nataka nimlete kwa ndani afisa mkuu mtendaji. Unajua tumezoea kumuita CEO kwa sababu ni kipindi alihudumu kipindi kirefu akiwa afisa mkuu mtendaji. Chris Oguso leo hii ni katibu mkuu wa Kenya Police FC na Police Bullets. Ni mtu muungwana kweli.
Ni muungwana na ukiangalia management ya Police FC kuna vilabu vingi vimeanza kuiga kwa sababu ukiangalia pale mishahara inaingia kwa muda, na ukiangalia kama kuna klabu ambayo, kama kuna timu ambayo imetunza wanawake, unapozungumzia wachezaji wa soka ni Kenya Police Bullets.
Ndio.
Wameshinda mataji ya ligi kuu mara 3 mtawalia na kuwa wanawakilisha Kenya katika mashindano ya CECAFA, na mara hii huenda pia wakachukua ubingwa na kuwakilisha ukanda huu wa Afrika Mashariki katika michuano ya Champions League.
Itakuwa raha zaidi ya kuja ndani alafu tusemeseme naye mawili matatu, alafu utaingia katika kipindi cha pili Toto ndo tusukume gurudumu kama kawa, au sio?
Fresh.
Ndio Kenya Police Bullets, mabinti ambao wanafanya mambo makubwa, wakalibeba na kulinyanyua taji katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa Polisi Sacco hapa jijini Nairobi, wakiwa wameliendea mara tatu mfululizo katika historia yao. Hawa mabinti wanakwenda kuiwakilisha Kenya katika dimba la Afrika Mashariki na Kati, wakiwahi lile taji moja kwa moja wanaenda katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa haraka upesi nimkaribishe ndani Chris Oguso, karibu sana.
Asante sana.
Imekuwa safari aina gani? Tuanze moja kwa moja hapo kwa mabinti kuliendea taji mara tatu mfululizo katika historia.
Naam, bila shaka mwanzo tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Maulana kwa kufikisha siku ya leo na kuwezesha kwamba tumeweza kutoa taji mara ya tatu mfululizo.
Ndio.
Imekuja kwa bidii ya wachezaji, wenye timu, viongozi na mashabiki kwa jumla.
Ndio.
Kwa Kiingereza wanasema kwamba collected effort. Naam.
Na siri gani hii Chris, kwamba wachezaji wazuri wengi wanatokea Kenya Police Bullets, wako wanaitumikia timu ya taifa ya Kenya Harambee Starlets? Siri ni gani hasa kufanya mambo kiusahihi kiasi hiki?
Naam, tulipoingia katika mtananga huu wa soka la wanadada tulipata kwamba mambo mengi yalikuwa hajawekwa wazi.
Ndio.
Kwa mfano, watu wengi walikuwa wametilia muhimu sana ya vilabu vya wanaume, na wakasahau vilabu ya wanawake. Kwa mfano, sidhani kama kuna klabu chochote katika nchi Kenya kwamba kinalipa mshahara mzuri kwa wasichana.
Ndio.
Hapana, si tukuja tukaweka viwango vipya. Kwa sasa hivi tunazungumzia kwamba msichana wetu wa kwanza ambaye analipwa juu zaidi anachukua nyumbani 100,000.
Aha.
Naam.
Hiyo ni historia na rekodi nzuri kwa soka mabinti.
Bila shaka. Naam.
Na niliona mlinunua bonge la basi.
Na hili basi ni kitu ya kawaida kwa timu ambayo kweli mnataka kwenda sehemu fulani ama hatua fulani, lazima muweze kuwa na usafiri mzuri. Na tena kurudia hapo nyuma ni kwamba hakuna pia timu ya wasichana ambayo iko pia na basi, na hakuna mtu anahusika na hilo.
Hamna. Ndio.
Wasichana labda watu wanasema kwamba wanatoa fixture waende wacheze, penye wanachezea hata watu hawajui wanachezea wapi. Ukiangalia hata ile viwanja ambao sisi tumeenda tukachezea mpira wetu, vyote ni hafifu. So vile viwanja vizuri ambazo tuko navyo ni viwili peke yake, Ulinzi na Police Sacco.
Ndio.
Hivi ndio viwanja ile ya wanaitwaje, kama vinaweza kufikia vile viwango vya kimataifa vya CAF. Vingine vyote unapata ni viwanja vibovu. Kuna wakati mmoja tumeenda kule Mombasa na tukaenda kucheza katika kiwanja moja cha shule ya primary school.
Ndio.
Ilikuwa changamoto sana. But inakuwa ndio manake watu wengi hawajatilia maanani mchezo wa wanawake, na ningeweza kuhimiza shirikisho kwamba kuanzia hii season tunaelekea kwamba wajaribu ili kwamba waweze kufanya ile nasema inspection katika viwanja za wasichana, ili timu kama kwa mfano inatoka Nakuru, mbona mimi unipeleke Gilgil nicheze Gilgil ili hali kuna Afraha Stadium Nakuru?
Ndio.
Si wacha Afraha Stadium itumike kwa timu ya wasichana. Kama timu iko hapa Nairobi, mbona wasikuja kwangu? Mwisho juzi mimi nimeshaweza kulitoa stadium yetu kwa bure kwa Kayole Starlets, wakaitumia bila kulipa chochote.
Wallahi.
Maana mimi nataka tu wasichana pia wasikie raha vile vijana wanasikia raha kutumia kiwanja kizuri. Ile kiwanja yetu ya polisi kuliona wakati huo wa mtananga wa waitwaje, CHAN ulipoisha, timu ya Morocco ilikuwa inafanyia mazoezi pale, kuonyesha kwamba ilikuwa kiwanja kizuri.
Chan. Ndio.
Juzi wakati wa FIFA series ya wanadada, timu ya Australia imezunguka Kenya mzima na wakaweza kusema kwamba waanza kutumia Police Sacco kama training ground na walifanyia nzuri.
Sakafu yake nzuri, nyasi inapendeza kweli.
Sasa kama kweli kila mtu angekuwa anatilia maanani mchezo wa wanawake, then tungekuwa tunapatia sakafu nzuri kama hiyo. Naam.
Mmeshinda taji, mnakwenda kombe la CECAFA.
Naam.
Mipango ikoje?
Tuko tayari. Kwa sasa hivi wanadada wameenda likizo. Kocha wetu Vijago ashatoa ratiba ya mazoezi. Watakaporudi baada ya mwezi mmoja na wiki kadhaa, tutaanza ile wanasema high altitude training, labda tuende Eldoret ama tuwapeleke Embu ili waweze kupata ile pumps. Kisha hapo watarudi hapa Nairobi ili kujiandaa kuondoka kwenda Rwanda. Si tuko vizuri na tutaweza kufanya usajili ya hapa na pale ili kuweza kuongeza nguvu kidogo.
Ndio.
Maana yake kwa sasa hii tunavyoongea, kama kwa mfano ile timu ya wanadada ambayo iko Zambia, tuko na wachezaji 9
Ndio. Karibu timu yote hiyo.
timu yote. Sasa unaona, na nikikuweka katika hiyo, ukiangalia ile lineup ya leo utaona wazi hapo nyuma tutachukua yote hapo Kenya Police Bullets na kwa katikati na hapo kwa mbele pia.
Ndio.
So timu yetu iko imara kwa saa hii, ni kuongeza wachezaji wawili watatu tu. Kama tutafanya usajili, kusema kweli ni kama wachezaji watatu. Kwa saa hii timu iko imara.
Tuvuke tutoke kwa mabinti, tuingie kwa upande wa wanaume, na chini ya uongozi wako na uongozi wa Nyale Munga, mmewapa Polisi taji la kwanza kabisa katika historia.
Naam.
Na huu msimu umekuwaje hadi kumaliza nafasi ya tatu mara hii?
Kwa jumla tutasema kwamba timu yetu iko sawa sawa, maana yake kwa msimu mitatu sasa hatujapita nambari ya tatu, aidha nambari 2, 3, 1.
Ndio.
Sasa inaonyesha kwamba hiyo timu ni timu ambayo imebobea na viongozi wao pia ni wazuri na wako makini kwamba wanataka kubeba taji. Na katika Kenya football ni kwamba kuna mataji mangapi? Mawili.
Ndio.
Yaani uchukue ligi ama uchukue FKF Cup.
Ndio.
So bado taji moja ambapo tunacheza tarehe 14 finali na Tusker kule Kwale, na bila shaka tutalishinda hilo taji.
Ndio.
So sisi katika viwango vyetu vya katika msimu huu nafikiri tuko vizuri.
Maana yake tutatoa taji moja la FKF Cup bila shaka.
Na najaribu kuangalia, anakuja pale Nicholas Muyoti na amebadilisha mambo makubwa sana, na Muyoti ni moja kati ya makocha ambao wana ufundi na tajriba miaka mingi. Amewapa Nairobi United taji wakapanda wakaja ligi kuu kabla yeye kuyari kuondoka. Kocha wa aina gani Muyoti?
Kocha mzuri, na hapo ndo tulijaribu kusuasua mwanzo hapo na makocha fulani tuliweza kuwafuta wengine, tulikuwa tujapata kocha ambaye ametulia na anaelewa timu yetu. Wanasema katika lugha ya michezo kwamba kila timu ina culture ya kucheza mpira wao, na Muyoti alipokuja alikuja ametuelewa, maanake Muyoti ni mtu tumekuwa naye kucheza naye mpira, anatuelewa, namuelewa, na ni mtu pia anasikiza vizuri.
Ndio.
Maanake sisi ni wale viongozi ambao wanafuatilia kwa karibu mambo ya mpira na timu yetu, na tunajua mi pale ninavyokaa kama SG niko na uwezo wa kupatia lineup nzima ya timu yangu, na usipomtia mchezaji fulani nitakuuliza mbona hayupo, na utanipa sababu. Sababu Muyoti alivyokuja akatuelewa na akaweza kwenda sisi sambamba. Wale wengine waliotangulia Muyoti walijaribu kuja kupindua kila kitu ya timu, na huwezi pindua timu wakati msimu tayari unaendelea.
Ndio.
Ukianza kupangua timu tena unachemsha.
Unachemsha.
Ndio maana uliona tuliweza kususua na tukapiga kama sare kama 8. I think kweli katika jadwali la Kenya utapata sisi ndio tumechukua sare nyingi sana, na hiyo imetuweza kuturegesha chima na tukaweza kutoka namba 3 kwenye ligi la. Lakini kwa uzuri, ukiuliza shabiki wote Kenya atakwambia kwamba Polisi ni timu nzuri na imeleta changamoto katika ligi kuu taifa.
Na hata ukiangalia Gor Mahia ukiendea taji la 22 mliwapo ushindani wa hali ya juu sawa na AFC Leopards.
Nafikiria hizo ndio zilikuwa game nzuri zaidi, game kati ya Police FC na game kati ya Gor Mahia na Polisi.
Ndio.
Hizo ndio game ziliona kila mtu anashika roho.
Na AFC mliwakimbiza kweli kweli pale Nyayo.
Na kwa sababu sijui, lakini nafikiri walisahau sisi pia tuko katika ligi kuu taifa.
Ndio.
Walikuwa wanaangalia game ambayo itafuatia ya Gor Mahia mashabiki derby, na wakatusahau wakatuweka pembeni. Sasa kama wangetulia maanani vizuri, wangetupatia matatizo, lakini walisahau kidogo. Na sisi hapo tukaweza kuwa punish.
Na najaribu kuangalia Chris, msimu umekuwa panda shuka nyingi, lakini sasa umekamilika, nafasi ya pili, nafasi ya tatu haswa, nafasi ya pili AFC Leopards, nafasi ya kwanza Gor Mahia.
Naam.
Na mipango sasa ikoje? Manake pia wachezaji wazuri pia wanapitia katika timu yenu akina Aboud Omar.
Mwanzo kongole kwa Gor Mahia kwa kutoa taji la mwaka huu. Ni juhudi nzuri, maanake kucheza mechi 34 na kutoa ni kitu kizuri. Pia kwa FC Leopards, ukiangalia mwaka uliopita, msimu uliopita walikuwa chini, kwa sababu wamekuja mpaka nambari 2. Imeleta ushindani mzuri.
Ndio.
Na ukitazama zile timu zote kubwa zilikuwa hapo juu zote, Gor Mahia, FC, Polisi, Shabana na Kakamega Homeboyz. So ni vizuri kwamba waliweza kutoa. Swali lilikuwa vipi?
Mipango ikoje sasa tena kurejelea makali yenyu hasa kuendea taji msimu unaokuja sasa mara hii?
Tayari tuko mbioni kutizama usajili mpya ya sana sana ushambulizi.
Ndio.
Ndio tuliona kwamba tulikuwa mabao machache sana. Msimu uliopita tulifanya vizuri, lakini huu ambao umeisha tutafanya vizuri sana. Labda tutatafuta wachezaji wawili watatu wa kuweza kuongeza nguvu katika timu yetu. Ninavyokuambia kwamba timu haiko vibaya sana, kwa sababu Kenya mataji ni mawili. La kwanza lishaondoka, la pili liko njiani 14.
Ndio. Mshakubali matokeo moja imeenda. Sasa hii nyingine hata tuingie hapo hapo, umenivuta tu kaleta mahali nilikuwa nataka tuingie. Kwale, fainali ya kombe la FKF liko chini ya udhamini wa Mozzart Bet.
Naam. Naam.
Mmelishinda mara ya kwanza na mara hii tena mnarudi tena kule katika fainali.
Kweli.
Fainali ya ile gani dhidi ya Tusker?
Police FC ni timu tofauti. Sikumbuki siku Police FC imepoteza fainali.
Ndio.
Sikumbuki. So hilo ni changamoto kwa Tusker, lakini sisi wazi tunaendelea kombe na tutaweza kuilitoa bila shaka. Hiyo sina wasiwasi yote. Nilivyosema hapo awali kwamba sijakumbuka siku Police FC imepoteza fainali. Hakuna.
Imekuwa safari gani katika kombe la FKF hadi mkiwa kule Kisii? Mwanzo mkalalamikia sana uwanja wa nyumbani Gusii.
Kila mtu aliona wazi, uliona wakati wanafanya ile draw, Shabana waliangukia na wakapata home ground.
Ndio.
Lakini hata ukipata home ground kwa ile kufurahisha mashabiki, kuto kuleta injuries kwa players na ule uzoefu wa kucheza mchezo mzuri, ningetarajia kwamba timu ya Shabana ingeweza kutafuta uwanja mwingine.
Ndio.
Manake kule Kisii tunaona Mungu amewabariki na mvua mwingi, na tulikuwa tumetoka kule tu Weekend ilikuwa imepita, tukarudi pale pale na kiwanja kilikuwa kibovu na kila mtu aliona wazi kiwanja kilikuwa kizuri sana, lakini Mwenyezi Mungu akiwa ameandika kwamba mtatoa taji, atamfanye nini, mtaweza kupita.
Ndio tena mkarudishwa huko huko.
La pili, utapata FKF Cup ni mechi 5 peke yake kufika fainali.
Ndio.
So kama tuliona kwamba ligi kuu linatutoka, Muyote aliweza kukaa na akaweza kuandaa safari ya kuweka makini zaidi kwenye hii FKF Cup. Ndio maana pia wachezaji waliweza kujirusha mwanga kusema kwamba lazima tutoe ile taji la FKF Cup. Na ukiwa umeonja asali, utazidi kwenda kuonja asali, maana yake CAF, naambia watu kila siku kwamba CAF ndio kuna nini?
Ndio.
Kuna hela. Mchuzi mingi sana, maana yake unapopiga CAF nini ya kwanza, raundi ya kwanza unapewa milioni 12. Ukienda raundi ya pili tena milioni 12. Ukienda group stage unapewa 40 million.
Hapa ndo unavuna sasa.
Sasa pale ndio kuna pesa.
Ndio.
So wachezaji wetu wangu wanajua kwamba CAF ndio kuna pesa. Kabla haujaonja hautajua utamu. Na ndio maana nakwambia lazima ili kombe tutaitoa. Manake kule CAF wanajua kuna pesa nzuri. Na pia stage ya CAF inapatia wachezaji nafasi ya kuonekana timu zingine.
Ndio.
Tumeweza kuuza Duke Abuya, Bajaber, kwa sababu tumeonyesha kiwango ya kwamba sisi tunaweza kuwania katika ile ulimwengu wa CAF. Na ukiwa unacheza hapa nyumbani wanasema kwamba samani, lakini unapata timu mingi katika ligi kuu yetu zinafanya kitu wanasema kwa Kiingereza just participating. When you just participating in the league,
Hamna ule ushindani unaostahili.
hautajua utamu wa pale juu.
Ndio.
Ni mbona Gor Mahia inapigania sana kushinda ligi kuu taifa iende Champions League.
Ndio.
Wanajua utamu, maanake utamu wa soka ulimwengu nzima ni nini?
Hela.
Hela. Sasa sisi tunajua utamu wa kushinda hichi kikombe cha FKF Cup, tutapata hela nzuri. Na tukipata hela nzuri, we pump it back to the club. Na wanaofaidika katika hizo hela nzuri ni hao wachezaji, ndio wasikose mishahara, wasikose winning bonus allowance, wasikose hilo basi unasema kwamba tumeitengeneza.
Ndio.
So hii pesa yote ambayo inakuja, sisi kama viongozi wa Police FC tunairegesha back into the team, na inafanya kwamba bajeti yetu kama ilikuwa na upungufu tumevuna pale kwa CAF. Na ndio maana lazima tufanye bidii na tupate hili kombe la CAF.
Naangalia tayari mmeshiriki ligi ya mabingwa Afrika mkiwa mabingwa ule msimu, na mmeshiriki kombe la mashirikisho Confederations mkiwa mabingwa kombe la FKF. Tayari mmeonja yote mbili, mnajua mahali kwa kutengeza mara hii, mkilishinda lile taji ndio mpige hatua zaidi mara hii.
Na utamu wa CAF ni kwamba mradi umeingia katika CAF tournament yote ni sawa, hela zote ziko sawa. Tatizo na ama challenge ya ukishinda ligi ni mababe wa Afrika unaenda kupambana na wao.
Ndio.
Na sasa hiyo changamoto ni kwamba katika Kenya hii, mimi nitakwambia wazi, nimeshajaribu hiyo Champions League, hatujafika kiwango ya kuweza kupigana nao mababe wa Afrika.
Akina Al Ahly, akina Zamalek, Esperance
Al Hilal, Zamalek, hatujafika. Maanake ukivuka hapa Tanzania unapata mchezaji mmoja ambaye ametoka Police FC analipwa 700,000 mshahara ya Kenya.
kule Simba.
Na sisi sidhani kama kuna mchezaji Kenya analipwa nusu milioni.
Hamna. Hamna.
Hamna. So ndio nakwambia kwamba viwango bado viko chini.
Viwango.
So ukienda Champions League lazima urudi katika mfuko usajili wachezaji ambao watafika kiwango hicho. So kidogo hili letu la Confederation Cup ni kiwango. Ndio uliona Nairobi United waliweza kufaulu wakaenda mpaka makundi.
Ndio. Hadi makundi.
Maanake kidogo ni timu ambazo sio hazijafika viwango ya Champions League.
Sababu hata timu yoyote, timu ya kampuni ya mkate inaweza ikashinda na ikakwenda.
Exactly. Lakini Champions League lazima ujifunge nini kitata, ujitayarishe.
Ni mabingwa.
Ni mabingwa wa Afrika na ni wazuri na wazoefu. Kama saa hii Egypt Al Hilal haikufaulu, Zamalek ndio mabingwa.
Ndio.
Na Zamalek imekuwa katika CAF Confederation Cup na mpaka finali.
Ndio.
So hao ni watu ambao tayari wamejitayarisha. So wenzangu wa Gor Mahia wana kazi la kufanya. Maanake lazima usajili wachezaji wazuri sana sana. Maanake juzi naongea na kocha wangu mwenyewe, namuuliza hata wewe pia nijibu hilo swali. Mbona hii Kenya yote hakuna hata mchezaji anapiga na kushoto? Niambie mchezaji gani anapiga na kushoto Kenya midfield saizi?
Hamna, na labda kama wako hawajaonekana.
Hamna. Na wanasema tangu mimi nimezaliwa people wale wazuri wanapiga na wanavaa jezi 10 dunia nzima Ni watu wanapiga na kushoto, kina Maradona, kina Rivaldo, watu walikuwa watu wazuri.
Ndio.
So until tutafuata wale wachezaji wazuri katika midfield, wanaweza kupiga namba 10, namba 6, itakuwa vizuri sana. Kama saa hii timu taifa, sijaona mchezaji wote amechukulia katika midfield mzuri ambao anapigia timu taifa yetu, hamna. So inamaanisha kwamba viwango vyetu viko chini, na lazima sisi kama nataka tutoa taji la FKF Cup na wale Gor Mahia wametoa taji la Champions ya Kenya Champions League, lazima turudi katika usajili na tutafute wachezaji wazuri, na hawapo katika hii eneo letu, hapana.
Chini. Ligi kuu.
Lazima twende West Africa, twende North Africa, tuwatafuta wachezaji. Hapa kwetu hamna.
Tugusie swala la udhamini, na utaniunga mkono kwamba tangu ujio wa SportPesa katika ligi kuu na udhamini wa timu zenyewe kutafuta udhamini wao, hasa wagusie Betika, wameinua kiwango cha soka.
Sana. Na niwashukuru SportPesa, umeona kwa miaka mingi hatujakuwa na kitu kinaitwa gala kuzawadi wale wachezaji ambao wameshinda. Mwaka uliopita tulishinda na hakuna aliyetusherekea.
Ndio.
Job alikuwa the best goalkeeper,
Lighting alikuwa ndio huu msimu.
hakuna aliyeongea. Na sijui kama ilikuwa bahati mbaya ama ilikuwa tu imepangwa kwamba ama watu wakufurahia kwamba polisi walishinda ligi, manake hakuna aliyesherekea.
Ligi haikuwa na mdhamini kipindi kile.
Lakini shirikisho ina nguvu, uwezo, manake una marafiki.
Ndio wana uwezo mkubwa.
So kama katika ile ofisi ya shirikisho, wewe lazima ufanye bidii kama rais, bila shaka, because kama mimi kama SG wa Police FC lazima nishughulikie timu yangu ili isipate matatizo.
Basi tuseme shirikisho walilala.
Hata kama mdhamini hana pesa, lazima nitafute kwa njia zangu mbili tatu nilete pesa ndio ili timu ifanye nini, fanikishe.
Ndio.
So pia shirikisho, hata kama hauna mdhamini na kuna timu imetoa taji, basi wapeleke dina peke yake.
Ndio, na ukiangalia Gor Mahia mara hii wanapata milioni 15 ukilinganisha na nyinyi. Si mlipata 5 ama ilikuwa ngapi?
Sisi milioni 5, lakini zilikuja kwa shida sana.
Kwa tabu.
Ya, so nasema kwamba unaona msimu huu at least mambo imekuwa tofauti, na nashukuru pia Azam wamefanya jambo nzuri. Pia nafikiri NTV kuna wakati walitangaza kuna mpira wa wasichana, ilikuwa ni ya wasichana, FIFA series.
Ndio.
Sasa unaona mambo hayo yameweza kujitokeza mwisho mwisho katika wakati huu. TV kama NTV na zingine ambazo hizo za Kenya local, watu wengi wanaziona mashinani. Ukienda Azam watu wengi hawana Azam. Ukienda Kitale hakuna mtu ambaye anaona Azam Kitale.
Ndio.
Lakini NTV iko Kitale, NTV iko Migori, NTV iko Turkana, NTV iko Mandera.
Ndio. Inakuwa rahisi kwa watu kuona mashinani.
So kama shirikisho pia wanaweza kuja kwa nyinyi wakaongea na nyinyi ili matches fulani ziweze kuonyesha katika NTV, itakuwa vizuri. Maanake nani anajua, wakuu wa NTV wakiguzwa tutapata pia udhamini mwingine na watakaofaidika ni timu.
Ndio.
So utapata mambo yatafanyika tofauti kama tutaweza kukubalia watu wengine pia. Tusiangalie tu nje peke yake. Maanake Kenya kuna TV zimebobea na zina mashine ya kutosha kuweza kurusha hizi game live. So nikongole kwa shirikisho kwa kufanya ile lilifanya juzi na pia kuweza kupatia washindi milioni 15.
Ndio.
Ingawaje bado ni kidogo, but ni hongera at least. Imeongezwa milioni 10 kwa zile 5 zilikuwa zimepeana.
Nataka kushikilia hapo niende mapumziko, nikirejea ndo tuingie pale Vihiga mashinani unakofanya mambo makubwa kila Disemba, au sio?
Shukrani.
Ni Mikiki Mikiki, tunakwenda mapumziko, kwa hiyo lako ni utulie ulipo, narejea nihitimishe na Chris, alafu nimruhusu aende ashughulikie mambo yake, manake ratiba yake ni mtu ako busy sana. Kwa hiyo tulia ulipo. Ni Mikiki Mikiki, kipindi cha pili na cha mwisho, tukiingia katika shughuli nzito sasa kuelekea mashinani. Tumegusa mbili tatu tangia kandanda ya mabinti hadi upande wa wanaume. Sasa tunakwenda mahali ambapo Chris Oguso, katibu mkuu wa Police FC na Police Bullets, anafanya mambo akiwa anakuza na kuinua kiwango cha talanta kule mashinani aliko kulia kaunti ya Vihiga, hasa katika makala yote ambayo yamepita. Chris, mwaka jana lilinoga zaidi na mara hii tena mpango ukoje kuelekea Disemba?
Kama kawa Chris Oguso Tournament December iko on bila shaka, manake kitu ambacho kinafanya hii tournament inakuwa nzuri zaidi ni kwamba haina any ambitions, ni kusaidia watu mashinani tu.
Ndio.
Na so tayari tu mikakati ipo na December tuko katika mtananga ya Chris Oguso Tournament kule Vihiga County. Naam, na tumechelewa kwamba Kuna stadium mpya inajengwa na rais Kidundu.
Ndio, Kidondo.
Nilikuwa natarajia kwamba itaisha kwa wakati ufaao ili fainali tupige pale, lakini kale katika ile ratiba ya contractor nafikiri itakuwa imechelewa.
Fainali ipigwe pale.
So tutarudi pale pale kwa uwanja wetu wa zamani Mahanga Sports Ground, halafu Mungu akijalia akituweka hai mwaka ujao Kidundu fainali.
Ndio. Mahanga. Na bado wadhamini wako hapo?
Bila shaka hao ni marafiki wa karibu, nafikiri watakuwa mwisho kukimbia Chris Oguso tournament. Hao wapo na ni marafiki wa karibu, ni kama NTV tu, ni marafiki wa karibu.
Ndio.
So wao ni watu, yani ukiona wanasema kwamba ukianza kusikia mtu ananuka ndio kwa mwisho wa kuondoka.
Ndio.
NTV na wadhamini wangu Betika ndio watakuwa mwisho kuondoka.
Na Chris, wengi wakikuona wewe ni katibu mkuu, wewe bado ndo mkuu wa usalama wa Musalia Mudavadi. Hasa wengi ambao hawakujui kiundani, kabumbu, wakati enzi zako ulikuwa na kagusa?
Nilijaribu kukuza. Nilianza mwanzo masomo yangu katika shule ya upili, ya primary ya Mahanga pale nyumbani, nikaenda Ebwali shule ya kutembea na kurudi day school, na niliweza kuchezea shule yangu, kisha nikahamia kule Mombasa kutana na watu kama kina Boban, kina Hashim Ali, unawajua Hashim Ali, au nikaweza kutana na wao kule kina Ali Break, kina Baresi, nikaingia timu moja ilikuwa inaitwa Dundee United kule Mombasa.
Ndio wakongwe hao. Ndio.
Alafu kisha pia nikaipigia under 17. Kuna ile youth Coca-Cola wakati hiyo, nikakuja national team under 17. Baadaye hapo hapo nikaweza kufanikiwa kupata kazi ya polisi, nikaenda training Kiganjo mwaka 99. Kitoto alikuwa hajazaliwa wakati huo.
Ndio.
So alafu nilipomaliza nikaenda Nakuru. Fika Nakuru nikapata kwamba kulikuwa na timu ya polisi inaitwa Nakuru Police, ilikuwa inapigwa katika NSL wakati hiyo, tukaweza kuinua ikaingia ligi kuu taifa. Ndio hapo nilipiga ligi kuu taifa miaka kama 5, kutana na wazee kama kina Muyoti na kina Pamzo walikuwa bado wanacheza, Kimutego, Julius tuaje Jua Kali Ochola alikuwa bado anapiga wakati hiyo na Gor Mahia.
Ndio.
Na nilikuwa nakuja leo na rafiki yangu Jacob, namwambia mimi nasikitika sana manake Jacob anaanda, namwambia wakati huo tukipiga ligi kuu taifa kiwanja cha City Stadium kilikuwa vizuri sana na kilikuwa na nyasi yake, na Mungu amebariki Nairobi ina mvua wa kila siku.
Leo hii kimetelekezwa tu. Ndio.
So mimi nashangaa nini imetupiga kwamba City Stadium miaka 20 hakina stadium na hata hakuna mpira wa michezo pale.
Na hata wasingaliweka ile carpet, wangewacha tu nyasi ya Mungu.
Makosa sana. Manake dunia nzima kila timu inatumia nyasi, na ingekuwa nzuri zaidi kama kweli gavana wetu Sakaja angefikiria pili aweze kucheza ile kiwanja City Stadium, maanake tumepigia pale, na hii ndio ilikuwa home ground ya Gor Mahia na Nyayo ilikuwa home ground ya
Ndio. Ya chui.
Chui. Sasa ilikuwa hivyo. Sasa tungekuwa tuko na baadhi ya viwanja. Sasa Nairobi kungekuwa na kiwanja City Stadium, tungekuwa na Nyayo, tungekuwa na Police Sacco, tungekuwa na Ulinzi, Kasarani na Talanta Stadium. Viwanja 6.
Tungekuwa mbele zaidi.
Kwa saa hii tunaongea na wewe, hamna hata kiwanja hata kimoja. Nyayo inafungwa, yetu pia Police Sacco itafungwa, Ulinzi itafungwa.
Ndio.
Sasa sijui itakuwa vipi.
Mahangaiko. Tukimalizia Chris, ake tumepiga piga hapa na pale.
Naam.
Shabiki wa timu gani kombe la dunia linakuja?
Mimi na timu mbili.
Ndio.
Timu yangu ya kwanza kusema kweli ni Brazil.
Aha.
Timu ya kwanza.
Mabingwa mara 5 hao.
Na ya pili narudi nyumbani
Nyumbani.
France.
Aha, timu muungano ya Afrika.
Alafu kufunga kabisa ni Afrika ni Senegal.
Senegali.
Manake baadhi ya wachezaji wa Senegal ni marafiki wangu wa karibu.
Na ulikuwa kule?
Nimekuwa nao, tumelala hoteli moja nao, tumetangamana na wao, marafiki wangu wa karibu.
Ndio.
Huwa tunaongea mara kwa mara. Juzi wameenda Amerika, tumeongea na Mane na goalkeeper pia aitwaje?
Mendy.
Mendy. Tumeongea naye na tutakuwa vizuri. Naomba sana katika safari zangu za ulimwengu nionekane nitapita pita kule Amerika.
Ndio.
Na leo na bahati sana umenipata kama nilikuwa naondoka hivi.
Unakwenda wapi?
Tunasafiri safari ya rais kule Ubelgiji.
Ubelgiji.
Na tutatoa Ubelgiji, twende Norway, twende na Finland, Switzerland na France.
Nimebahatisha sana kukuwahi.
Sana. Leo umejaribu sana. Mungu ako na wewe.
Walai.
Naam.
Kauli yako ya mwisho.
I say ni changamoto kwa shirikisho letu la kandanda kwamba tumeona mizozo hapa na pale. Wanasema kwamba fahari mbili wakipigana anaumia nyasi.
Nyasi inaumia. Na ndo mchezaji.
Naam. So mi naomba sana waweze kukaa chini, manake a good leader Kama makosa imetokea, you call your team all in, mkae chini, mkubaliane ili sisi vilabu tuweze kuendelea mbele vizuri. Maana nyinyi ndio viongozi na sisi ndio tunawapatia support. So nyinyi mkikwaruzana kule juu, sisi hapa chini tutafanya nini? Tutapotea. Kwa timu za wanadada nyingi hazina pesa. Naomba sana shirikisho waweze kuleta wadhamini katika ligi ya wanadada. Na hapo nimesema awali kwamba lazima going into the new season, let us go out, do inspection of stadiums and approved stadiums to be used na timu za wasichana. Tusitupe tu kwa shule za upili, shule za college, kwa primary school, viwanja vifai. Hatuwezi kwenda mbali. Na ndio maana sasa hivi unaona wachezaji wangu wa Police Bullets wako wengi katika timu taifa, manake pale wanafanyia mazoezi kiwanja kizuri na wanasikia raha. Mpaka sasa hizi naona kuna wachezaji wengi wanajaribu kuja katika Police Bullets na wanakuja bila sisi wenyewe kuwaendea. Manake pia wanataka kuja kusikia utamu wa Police Bullets. Mwisho kabisa kwa watu wangu wa kiongozi wangu Mr. Nyale Munga, DIG wangu Mzee Langat na patron wetu Mzee Omolo wamefanya kazi nzuri. Pia bodi letu ya Board of Trustees kuweza na Madam Caro, wote pia wamefanya kazi nzuri. Above all, Mzee Malkit unamjua? Malkit Singh ndio treasurer wetu.
Ndio. Ndio.
Huyo mzee huwezi kula ndururu hata moja. Anakufuata na toothpick, anaangalia katika ile bajeti tunapeana kila siku, anafuata uwazi.
Ni mtu anapenda mambo ya uwazi sana.
Ndio maana unaona Police FC inaenda viwango vya juu. Maana yake uwango katika pesa, ukishafaulu katika hayo mambo ya uwango wa pesa, then mengine yataingia polepole. Leo jioni kualika, tuko na dina ya Police FC pale Police Sacco Stadium kuanzia saa 12 jioni.
Ndio.
Mlete toto wa rege aweze kula chapati na ugali ya kufunga msimu huu. Naam, kabla tuende Kwale.
Kabisa. Asante sana Chris, na kila laheri na safari njema unakoelekea anakoishi kwa sasa Michael Kothorigi.
Naam, shukrani. Asante sana. Asante.
Ukikutana naye msalimu sana.
Bila shaka. Nishampigia simu. Afikia atanipokea katika kiwanja. Asante sana.
Kabisa.
Shukrani.
Ndio mikiki mikiki hiyo tumeisha.